Oh, yu mwema. Oh, yu mwema, Mungu wangu yu mwema. Haya, wapi makofi jameni?
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuombe kama unaweza pata mahali pa kukaa, na wale ambao hamtapata nafasi tunaweza simama hivyo na jina la Bwana litatukuzwa. Naitwa Mchungaji Daniel Mubarikiwa Mwangi, nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Ninashiriki na kanisa la GRACE CHURCH, tuko hapo opposite Makuma Primary. So uniruhusu niweze kukusomea hili neno, halafu nikuombee na baadaye nikuruhusu uweze kuview mwili wa Pastor Martin. Bwana Yesu asifiwe. Muonyeshe huyu mama mahala anaweza kaa vizuri. Muonyeshe huyu mama mahala anaweza kaa vizuri. Nisikie nikwambie haya maneno mawili yanaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba umeambiwa sana na umehubiriwa sana ya kwamba sisi ni wapita njia ama sisi ni wapitaji. Hiyo inakupa ufahamu gani? Ni ya kwamba hapa si nyumbani, but nyumbani ni mbinguni. Jina la Bwana ibarikiwe. Inamaanisha nini? Mwanadamu licha kuwa anazaliwa, uasili wake sio kwa tumbo ya mama yake. Asili ya mwanadamu ametokana na Mungu. Ametokana na Mungu mwanadamu akawekwa katika tumbo ya mama yake. Inamaanisha nini? Kama mwanadamu ametoka kwa Mungu, elewa ya kwamba kuna siku moja atarudi nyumbani mahali alipotoka. Na siku hii imefichwa katika macho ya mwanadamu yeyote. Hata Yesu anasema yeye mwenyewe hajui, lakini siku hii inajua Mungu pekee. So nataka nikwambie kila ambacho kimetupata mimi na wewe na familia na marafiki, muelewe ya kwamba si kigeni, kinaweza tokea tukiwa katika ulimwengu huu. Lakini kile ambacho nakubaliana na wewe ni ya kwamba ni uchungu. Lakini katika uchungu huu au katika maumivu haya, tunaye Mungu ambaye ana uwezo wa kutusaidia. Kwa sababu gani? Hata Yesu ama familia ya Yesu walipitia maumivu kama haya, because Jesus pia alikufa. Jina la Bwana ibarikiwe. Licha kuwa alifufuka, lakini alifanyaje? Alikufa. Na neno la Mungu linasema tukiwa na imani hiyo hiyo, tuna imani ya kwamba siku moja Martin atafufuliwa katika wafu na tutamuraki. Another word, tutaonana tena. Jina la Bwana ibarikiwe. Lakini jambo lingine ni hili, siko hapa kukukataza kulia. Hiyo uisikie vizuri. Siko hapa kukukataza kulia. Hata Yesu kwa kaburi ya Lazaro alifanya nini? Alilia. Lakini niko hapa kukuelekeza ili tulie ndani ya Kristo. Tusilie tu, tulilie ndani ya Kristo. Tukilia ndani ya Kristo inamaanisha nini? Niko hapa kupinga zile sarakasi zinafanyika kwa kisaa kama hiki. Unapata mtu analia na anakimbia ndani ya viketi, anaangukia viketi 20 na anavunja tano. Hiyo si kulia. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi sema umekuja kulia na Martin unatuachia hasara ya viketi 5. Hiyo ni kulia aina gani? Nakataa ile kulia ambaye unakuja hapa unabiringika hapa chini na baadaye kamis kanaenda missing. Unanisikia? Hiyo sio kulia. Salimia mwenzako mwambie hiyo si kulia. So usituletee visarakasi kama hizo hapa. Huyu ni mtumishi wa Mungu, sikuje kulaani watoto hapa. No, lia ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo maana yake tutakupa kiketi hapo ulie na baadaye tukutulize. Sababu ni kawaida ya mwanadamu. Najua Martin tumetembea na yeye.
Tumecheza na yeye wengine, tumetairi pamoja wengine, wengine ametuhubiria kwa makanisa. So kulia ni kawaida, but lia ukijua kwamba unalia ndani ya Kristo. Salimia jirani yako, mwambie ulilie ndani ya Kristo. Mwambie mwingine lia ndani ya Kristo. Ambia jirani yako lia ndani ya Kristo. Unajua wengine mnakosa mahali pa kuongea maneno mabaya na baadaye unayaweka kwa machozi. Sikia nikwambie, hiyo si kulia. Kama unataka kutukanana, wakupe tu microphone tukanane, lakini usidanganyishie kulia. Usilie mtu, lia Martin. Narudia, usilie mtu, lia Martin. Hatujakuja kulia wa muhwasi sijui kina nani, tumekuja kulia Martin. So machozi yako acha yawe ya kusindikiza Martin. Sema amen. Hata nisipoongea neno, si nimekuhubiria? Acha tu nikusomee script, usiseme eti oh, huyo pastor anaongea maneno yake. Acha nikusomee ile andiko. Ezekiel 24 verse 18. Ezekiel 24 verse 18. Neno la Mungu linasema, basi nalisema na watu asubuhi, na jioni mke wangu akakufa, nami nalifanya asubuhi kama nilivyoagizwa. Amen. Huyu ni nabii Ezekiel. Anasema asubuhi aliongea na watu vizuri, but jioni mke wake akafanyaje? Akakufa. Huyu ni nabii, lakini cha kushangaza Mungu hakumfunulia. Amwambie hata kama unapiga story na watu, jioni mke wake atafanyaje? Atakufa. So najua ya kwamba wengi tunaweza kuwa na maswali, but kuna maswali mengine hayana majibu. Kama Ezekiel hakufunuliwa ni nabii, na wewe hata kama Mungu hajakufunulia hii kifo ya Martin, bado haimaanishi Mungu si Mungu. Bado Mungu ni Mungu. Kuna mambo mengine hayatafunua, kuna mambo mengine hayatatabiriwa kanisani, but yana uwezo wa kutokea. Ninakufariji kama mchungaji, ulilie ndani ya Yesu. Kwa Kibukusu wanasemaje hiyo sentence? Lilila muYesu. Saidia uniambie watu watatu ya kwamba lilila muYesu. Lilila muYesu. Hiyo ndio message yangu kubwa. Lilila muYesu. Usilie watu, lilia muYesu. Tukijua kwamba siku moja Martin tutamuona. Sema amen. Nataka tusimame kwa heshima ya Martin ili tuweze kuomba. Nataka tusimame kwa heshima ya Martin ili tuweze kuomba. Baba Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, sisi si kama wale wengine wanayerudi nyuma. Sisi ni miongoni mwa wale wanayesonga mbele katika imani na katika kukutumainia wewe. Hata kama Martin ametuacha, tuna confess mchana wa leo ya kwamba bado wewe ni Mungu wetu, bado wewe ni mfalme kwetu, bado wewe ni Jehova katika maisha yetu. Bwana, tunaomba katika msiba huu wa Martin, yoyote anayelia alilie ndani yako, aliye na tumaini ya kwamba siku moja tutapatana na Martin katika jina la Yesu. Nafunika hii umati wote kwa damu ya Yesu, nikiomba kwa Roho wako Mtakatifu uwatie nguvu katika jina la Yesu. Nakemea kila neno au kila tendo au kila tukio la kuleta mgawanyiko wa familia au wa kuleta chuki, haitatawala na haitatamalaki mahali hapa katika jina la Yesu. Asante Bwana, ni kwa sababu unawafunga hawa watumishi wako mkanda na unawatia nguvu kwa utukufu wa jina la Yesu. Libarikiwe na litukuzwe jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, na kila mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Sasa uniruhusu nipeane huu mwelekeo, huenda microphone sitaipata tena karibu. Nataka tukianza kuimba, Bwana Yesu asifiwe, tutaruhusu kanisa na wale wote ambao mnaweza kubali kumsindikiza mama yetu.